Tupo kwenye ongeza bando ya Mamamia. Kumbuka unaweza kutusikiliza kupitia www.eastafricaradio.com. Pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau channel yetu ya YouTube ya EastAfricaRadio. Vile vile kwa wale wanaotumia simu janja, wewe pakua ile app ya TuneIn, iwe ni kwenye Play Store au App Store, chagua EastAfricaRadio alafu tusikilize sasa hivi Mamamia kwenye ongeza bando. Na leo tupo na mheshimiwa kabisa, mimi napenda kumuita Iron Lady Jessica Msambatavangu.
Ai kichuma. Ai kichuma.
Huyu ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini, vile vile ni mdau wa maendeleo, na juzi tu hapa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepewa ubalozi wa afya ya akili baada ya kuwasilisha pale hoja, akazungumza na alichokizungumza kiukweli kipo, na sisi ni mashahidi ambao tupo katika jamii yetu, tumeshuhudia matukio mbali mbali yakiendelea, yakitokea. Tunaona mauaji yanaendelea, lakini pia watu wao wenyewe wanajiua, watu wanafanya vitendo vya ubakaji na ulawiti. Sasa tukasema ina maana kama mtu tayari ameona, unajua tunasema tatizo ukilishajua kwamba ni tatizo tayari tunaona limepata ufumbuzi.
Umeshalitatua.
Ina maana kwa mbunge Jessica Msambatavangu kulizungumzia pale bungeni, ina maana ameshajua kwamba kuna tatizo, tatizo ni afya ya akili. Sasa ina maana kama tushajua ili tatizo tunalitatuaje sasa katika jamii yetu? Na uzuri tuko naye hapa, atatusaidia kutuambia kwanza kipi kilichofanya kuona kwamba kuna tatizo la afya ya akili na tatizo hili lianze kuangaliwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu kisha tuje katika jamii yetu.
Yeah.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru. Ah,
Tumweke vizuri kwanza asikike vizuri.
Naam.
mhm.
Tunaitaka ile panchi ya bungeni ile.
Ile ujue ina upako wake.
Ile ndo tunataka huo upako.
Ukiingia tu kwenye ile jengo ndo inakuwaga unajikuta tu umejikoki pale tayari unasema kwa zile mizuka.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah, swala la afya ya akili kwanza mimi binafsi nimejifunza kutokana na kuishi tu na watu, lakini pia wakati mwingine unasoma sana, unafanya utafiti kidogo, lakini kusikiliza matatizo ya wananchi au ya watu. Yaani ukisikiliza matatizo ya watu unajua kabisa kwamba kuna changamoto mahali fulani, kwa sababu binadamu wa kawaida jinsi alivyoumbwa mwenye uwezo, unajua tumeumbwa tofauti na wanyama, sisi tuna utashi
Ndio.
Naam.
na kule kwenye utashi Mungu alichokiweka kwanza, aliweka binadamu aweze kujitambua tofauti na ng'ombe.
Ndio.
Ng'ombe hajitambui, yaani yuko tu pale ni kiumbe hai, lakini hajui kama yeye ni nini au ni nini, lakini binadamu anajitambua. Hilo ni sifa ya kwanza, lakini sifa ya pili, lazima pia awe ana uwezo wa kupambana na changamoto.
Yeah.
Kwamba katika maisha changamoto zipo, cha msingi unapambana vipi, ndio utajua tofauti za watu wawili kwamba wanapambana vipi na changamoto. Tatu ni uwezo wa kuzalisha, yaani binadamu ulivyoumbwa kuzalisha. Ndio maana assignment ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu aliompa binadamu wa kwanza ambaye alikuwa ni Adamu, kaza akamweka kwenye bustani, afu kamwambia shughuli yako ni kuilima na kuitunza. Kwa hiyo kuna assignment ya kufanya kazi, matunda ya kila aina yalikuwepo, lakini usile bure, unatakiwa ulime.
Ndio. Ndio, fanye kazi.
Kwa hiyo lazima uwe productive, alafu pia uwezo wako wa kuchangia kwenye jamii. Yani unavyoishi na watu lazima na wewe sio kisiwa, wewe ni binadamu.
Ndio.
Namna gani unashirikiana na watu wengine? Kwa hiyo inaonyesha huyu mtu ana uwezo mkubwa wa akili. Ndio maana wanaweza kuambia bwana, yule mtu ni binadamu sana. Ndio maana kuna watu wengine akifa, ni ukisoma watu wanalia sana, hata wasiomjua, ni kwa jinsi alivyoishi.
Ndio.
Lakini kuna mwingine akifa, inawezekana kabisa watu huwa wanashindwa tu kusema huyu bora kapungua.
Ndio, bora kaenda.
Utaonekana kama vile he umemuua wewe.
Ndio, taonekana mchawi.
Eh, yani kwa hiyo hivyo ndo sifa kubwa, kwa sababu kikubwa ili mtu kuwa na afya ya akili pia utamuona jinsi ya uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa kuamua mambo, na akishaamua anafanya nini. Kwa hiyo matokeo yale utayakuta, kwa yale matokeo ndo yanaonyesha huyu ana afya hana. Ya, kwa hiyo tunaposema kwa mfano uwezo wa kupambana na changamoto, changamoto zipo kwenye maisha, lakini mnaamuaje?
Ndio.
Changamoto za ndoa zipo, lakini wale wanandoa wakikutana na changamoto ya kuachana wanafikia maamuzi gani? Ndio pale afya ya akili inapoonekana sasa, mwenye afya nzuri na mwenye afya mbaya.
Ndio.
Huyu anaweza kwambia mimi sikubali tuachane, kama vipi basi kitatutenga, tutagawana majengo ya serikali. Wewe utaenda mochwari, mimi nitaenda sijui jela, hivyo unajua.
Ndio. Nasema nitaenda Segerea.
Lakini wengine wanasema bwana, haina shida, hii tulikutana, tumeshindana, basi kila mtu aendelee na wakati wake, na wanaenda kuishi kama binadamu na maisha yanaendelea.
Aendelee na mambo yake.
Kwa hiyo hapo utajua, lakini unapokutana na changamoto kwa mfano ya fedha, Kuna watu kwa mfano nichukulie tu wafanya biashara let's say. Wanaweza kaja watu wa TRA wakakupigia hesabu, wakakukadiria hesabu za kodi. Unaona eh? Mimi kuna wakati nilikuwa nafanya biashara nililetewa nimekadiriwa kodi milioni 100 na. Lakini kuna rafiki yangu mwingine au nilisikia kakadiriwa milioni 100 alijua. Kajiua. Nafikiri Mbeya huko kajiua. Lakini mimi nilivyoipata ile nikaingia nayo nikaisoma nikaanza kuandika. Yaani kujibu, kwa sababu wale wanakuletea kweli wewe kwamba unadaiwa hiki hiki hiki. Sasa wewe unatakiwa uhakikishie kama kweli unadaiwa au hudaiwi, au umelipa hujalipa.
Ama la, ndio.
Sasa mtu mwingine akishaletewa tu ile pressure, kashalazwa, ameparalyze hivyo, sasa unaanza kujua uwezo wa kustahamili,
Wa kustahimili yale mambo.
Ndio, unakuwa mdogo.
uwezo wa kustahamili na kutoa maamuzi. Ametoa maamuzi gani? Wewe unaweza kukosa ada, lakini na mwingine akakosa ada. Sasa waangalie wale watoto nani watafikiriaje. Kuna mwingine mfano mimi Iringa pale niko na vyuo. Kuna mwingine anatoka anaanza kuja kuomba. Anakuja, mheshimiwa mbunge, mimi sina ada, anaomba, naomba nisaidie, anajieleza.
Anajieleza nini?
Lakini mwingine anakunywa sumu,
Ndio.
anakufa. Unasikia kabisa alikufa, lakini ukiulizia alikuwa amesema hana ada hivyo. Unaona? Mwingine katukanwa na mama au baba kapigwa. Yaani au kasemwa tu kanywa sumu. Lakini mwingine hajanywa sumu, mwingine kaachwa na mchumba.
Yaani mheshimiwa, jinsi unavyofafanua hivi kwa kujenga msingi, naona kabisa tuna hali mbaya. Kwa matukio yanayoripotiwa, haki ya nani, mimi nakwambia tuna hali mbaya.
Kwa sababu pia unakumbuka mwaka uliopita kuna yule kijana tena ni Kimara hapa, baada ya matokeo yake ya darasa la 7 kutoka, hajachaguliwa, yule mtoto alienda kujinyonga.
Yeah.
Kwani yule alishabiki sio alikuwa anashabikia timu gani? Sijui timu ilipofungwa na yeye akajinyonga.
Naye akajinyonga.
Tena alikuwa mtoto mdogo. Yaani mtoto mdogo kabisa, yani timu yake imefungwa, mtoto kajinyonga, kajitia kitanzi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa matukio haya hali ni mbaya.
Hali ni mbaya, unaona?
Hali ni mbaya. Hebu tupe utuse.
Kwa mfano unakuja kwenye swala la kutafuta. Sasa binadamu ameumbwa kupambana na changamoto. Stress za maisha zipo na changamoto zipo. Ndio maana tangu mwanzo kama ulisoma biology ya kwanza kabisa, kwa sababu viumbe vya zamani vipo vilivyopotea na vipo vilivyo survive.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna formula moja ilikuwa inatumika, struggle for existence, survival for the fittest. Unaona? Yaani unapambana ili kuishi. Lakini wale wanaopambana ili kuishi, wale waliofiti, yani walioweza, wanaoweza kupambana ndio wanaoishi. Umeelewa eh?
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa kwa hiyo lazima ukishazaliwa tu, indicator ya kwanza ukizaliwa kuonyesha uko hai, unalia kwanza badala ya kucheka. Kwa ile inaashiria kwamba umeshaingia vitani, kwamba
Sawa sawa.
Ndio.
unalia kwanza, yani da ndo nimeingia kwenye battlefield. Kwa hiyo akili yako inatakiwa ijue tu kwamba kama binadamu kuna maisha magumu na kuna maisha rahisi. Kuna nyakati utapita nzuri na kuna nyakati mbaya.
Kuna nyakati ndio, kuna zakati za kucheka na kulia kadhalika.
Kwenye kila aspect, iwe ni kanisani au msikitini. Sio kama kila siku utaenda msikitini utakuwa na mambo mazuri, hapana. Kuna siku utakutana na mambo mabaya. Sio kila wakati utakwenda kanisani kila siku utakuwa ni celebration, hapana. Siku nyingine anaweza kakuuzi mchungaji mwenyewe.
Ndio, anakukwaza vizuri, unahama kanisa.
Sawa sawa.
Unahama kanisa. Unakwenda kukutana na huyu naye kakuuzi, unahama.
Ndio. Naye anakukwaza.
Sasa wewe huna uwezo wa kupambana na changamoto.
Sasa hebu tusaidie kitu mheshimiwa, katika hali hii hii unadhani kuna visababishi vinavyosababisha hivi?
Visababishi vipo kwa sababu kwenye swala la afya ya akili kuna mambo mawili. Nashukuru kuna madaktari rafiki zangu waliniingiza kwenye mtandao wao wa madaktari wa mental health au afya ya akili.
Ndio.
Kwa hiyo unapata vingine vipya.
Sawa sawa.
Hoja ya kwanza nilojifunza mimi kwenye mental health, kuna mambo mawili yanayokukabili. La kwanza ni ile la kawaida, yaani afya ya akili inatengenezwa kwenye ubongo, kwa sababu mawazo na maamuzi na emotion zote zinatoka kwenye mind ambayo inachakatwa kwenye ubongo.
Ubongo. Ndio.
Kwa hiyo kuna ule yani ubongo wenyewe unaweza ukapata yani ukakosa afya, ukaumwa kama ambavyo mguu ukivunjika unaumwa, umekosa afya, tumbo sijui unafanyaje limekosa afya, kichwa kinauma, maanake afya yake haiko sawa. Unaona? Kwa hiyo ubongo na yenyewe ni kiungo, kinaweza kikakosa afya. Kwa hiyo sasa kwenye ubongo kuna mambo mawili. Kwanza inategemeana na wewe ulivyozaliwa na kukuzwa. Ubongo wako ulilishwa vipi ulivyozaliwa?
Ndio.
Wanasema mtoto akiwa mama akiwa mjamzito kuanzia siku moja, zile siku 1000 ni za muhimu sana mpaka miaka 2.
Mpaka miaka 2.
Pale ndipo unapomjenga mtoto akili yake. Yani Kwa sababu ubongo pia ni kiungo cha kwanza kinachoanza kujitengeneza kwenye mwili.
Ndio.
Unaona eh? Ili kitoe kiweze kuactivate viungo vingine. Kwa hiyo kisipojengwa vizuri, tayari tu ukazaliwa na ubongo ambao haujakomaa sawa sawa.
Ndio.
Linaanza kuwa ni tatizo la kwanza. Sasa hili linapelekea, wanasema hii inakuwa ni kizazi na kizazi, ni kama ulemavu. Unakuwa ushakosea. Kwa hiyo hapa unaweza kuona sasa umuhimu wa kina mama kuangaliwa kwa namna ya pekee wanapokuwa wajawazito.
Sababu mambo yanayoendelea hapa, yani inaonekana kabisa Tanzania tuko hoi, tutafika mbinguni tuko hoi, tumechoka hatari. Maana kwa kuchapua huku.
Hatari.
Kwa hiyo tukamuuliza swali visababishi, amezungumza yani kwanza pale zile siku 1000 mtoto anapokuwa tumboni.
Yeah.
Ah, shoga yangu. Na tunavyojijua si mtoto akishakuwa tumboni, kwanza picha linaanza, aliyekupa ujauzito kakataa.
Stress zinaanzia hapo.
We kakimbia.
Unaanza kumlisha mtoto msongo wa mawazo.
We hatari.
Wewe naye ulifuata nini huku?
Jamani.
Baba yako lenyewe lishakukataa, eh?
Yani nyie haya mambo haya.
Alafu picha linavyoendelea mtoto anazaliwa kafanana na huyo baba aliyekataa ujauzito.
We yani kazi kweli kweli.
Yeah, kwa hiyo ni muhimu sana katika zile siku za mwanzo zile kumlisha mtoto, kumlisha mama sasa.
Ndio.
Make mtoto kule tumboni anakuwa yeye yupo. Lakini pia kingine sasa, kina mama kuwa makini, sababu ukishajua una ujauzito, yaani unatakiwa ujijue, alafu uanze kujitake care vizuri. Sasa kama unataka kuzaa mtoto ambaye hata kusumbua kiafya, kama unataka kuzaa mtoto ambaye atafaulu vizuri mitihani, atakusaidia kuwa mzalishaji mzuri baadaye, sababu inakuja hadi huku ukubwani, namna anavyoamua mambo, namna anavyofanya mambo.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe ujitake care. Kwa hiyo kwanza kwa mwanamke mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unayejua. Na kwa taratibu zetu za Kiafrika hizi unakuta mtu asemi kama mjamzito mapema.
Ndio. Si anaogopa.
Anaficha ficha we mpaka ifike miezi 5 6. Sasa hii imeshapitwa na wakati. Ukificha ficha, lakini hakikisha mwenyewe unajitake care. Unakula vizuri, unakula chakula kizuri. Na wakati wa ujauzito tunakula chakula kama dawa.
Ndio.
Unaweza kuwa hupendi, lakini unatakiwa ule ili kumrutubisha mtoto aliyoko ndani, ili uzae genius, uzae mtoto mwenye akili, uzae mtoto hata ukimsomesha anakuja kufanya kazi, uzae mtoto ambaye hata akizaliwa ana nguvu, yani tayari ana uwezo mwenyewe wa kujikinga, kujitetea mwenyewe.
Kumlisha mtoto. Wow. Wow. Ndio. Mtoto wa faida, mtoto wa manufaa.
Unaona, hata akipata magonjwa anakuwa tayari ana immune kubwa.
Sawa sawa, sawa sawa.
Tumeona wakati wa corona sisi kidogo, unajua Afrika hatukupigwa vizuri, lakini siri ya urembo pia ni kwa sababu pia sisi tuna immune ya kutosha, yani kinga ile ya kutosha.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtoto hata kusumbua, hilo ni la kwanza. Lakini na akikosewa pale, na maana asipopata lishe bora akawa na udumavu, maana ule udumavu unaendelea. Yule mtoto tena anaweza kuja kutoa mbegu ya udumavu, yani akaja kuzalisha naye mbegu ambayo sio bora hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana wanasema wakati mwingine afya ya akili inaleta umaskini, seko ya umaskini, yani umaskini ambao unaendelea kizazi hadi kizazi.
Kizazi, ndio.
Kwa hiyo ni muhimu sana kupambana nalo mapema.
Sawa.
Lakini nyingine ni mazingira tu, yani kwamba ubongo kama ilivyo viungo vingine vyote lazima ufanyiwe mazoezi. Umeelewa eh? Ukitaka uwe mfiti fanya mazoezi, ukitaka kujenga kifua sijui six pack fanya mazoezi, si ndio?
Ndio, ndio.
Ukitaka uwe na mguu sijui aina gani fanya mazoezi.
Shepu yote unaipata mbona?
Shape yote kwenye mazoezi unaipata.
Utaka hips don't lie.
Unatembea uwe fiti na ubongo nao unataka mazoezi. Mazoezi ya ubongo ni kuufikirisha, ni kusoma, ni kuingizia ujuzi. Yaani kadri unavyosoma, unajifunza vitu tayari unaufanya ubongo wako unakuwa active. Kwa hata kama ulikuwa vizuri, umelelewa vizuri, ukawa na afya nzuri, lakini usipofanya uwe active. Yaani kwa mfano tuchukulie wewe mama yako alikula vizuri kweli ndani ya hizo siku 1000. Halafu ukazaliwa kazi yako kulala tu. Yaani hutaki kukishughulisha kiungo chochote, utakuwa kama mlemavu.
Ndio.
Yaani utalemaza mwili wako. Kwa hiyo ubongo unatakiwa kuwa activated. Sasa unakuwaje active? Wewe mwenyewe kwa kujisomesha. Na tunaposema kusoma, yani hapa hatuongelei masuala ya intelligent quotient, yani uwezo wa kuelewa kirahisi, yani kufaulu mitihani darasani. Akili ya maisha ya kawaida. Kwa sababu unaweza kufaulu darasani na maisha yakakufua vile.
Ndio.
Yakakupiga.
Ya, ndio tunasema yale maarifa yale.
Na ukaenda pia ukawa hujaenda shule na ukafaulu kwenye maisha.
Sawa sawa.
Hapa ndo tunachokiongelea sasa.
Sawa sawa.
Sasa kile kinatokana na mazingira ambayo umelelewa. We mwenyewe unajipa juhudi gani ya kufikiri, Ya kujifunza kutoka kwa watu wengine. Kwa mfano mimi na tatizo la ndoa, najifunzaje kutoka kwa mwingine aliyepata tatizo kama langu ili niweze kuitatua ile changamoto kivizuri.
Nimeshtuka nikajua ni una tatizo la ndoa.
Na yani nachukulia mfano.
Yani nilishtuka nikasema he, mheshimiwa.
Au mimi
Na bora umesema, bora nimekuuliza kwa sababu waandishi wasema jamani mheshimiwa asaidiwe, ana tatizo la ndoa.
Awashachukua headline hiyo.
unaona? Haya, unaweza kuwa na tatizo labda la uchumi, uchumi wako sio mzuri.
Ndio.
Unajifunzaje kwa wenzio waliopita? Kwa mfano wote mnauza biashara ya mitumba. Wenzako wanaouza mitumba wengine ushawauliza kwamba jamani, hii changamoto ya hii biashara nyinyi wenzangu mnafanyaje au unajifunzaje? Unaona, mnapata wapi mitumba? Kwa hiyo ukishajua vile hutaishia kulalamika kwamba unajua biashara hii mbovu, siku hizi biashara mbovu, sijui uchumi ukoje, kwa sababu tayari utakuwa unajifunza kwa wengine na unaona namna gani wao wanapambana. Kwa mfano, tumepita katika kipindi watu wanasema maisha magumu, si ndio?
Ndio.
Yaani maisha siku hizi magumu bwana.
Hata sasa hivi watu wanalia.
Niulize swali, maisha magumu, lakini ukipita mitaani uone watu wanajenga nyumba.
Ndio wanajenga mabangalo.
Wanashusha. Wasu ile nyumba tumepita juzi pale. Washati ya bati leo wanapaka rangi ndugu yangu.
Ndio.
Haya.
Ile apartment eh?
Usiniambie. Hatari.
Haya, huoni watu wananunua magari?
The word is not fair.
Wananunua.
The word is not fair, mheshimiwa.
It's fair, ila wewe ndo you make it not fair.
The word is not fair. The word is not fair. Oh.
No.
Hapo hapa hapa Tanzania hii watu wanatoboa mistodo.
Ehe.
Yani ni ndani ya wiki mbili tumepita tumekuta msingi unachimbwa, lakini jana wameshaweka bati, leo wanapaka rangi zile apartment.
Nikwambie kitu mheshimiwa, ni mizimu. Mizimu.
Hajaenda kutambika.
Ni mizimu.
Unaona sasa mazingira yaliyotulea sasa.
Ndio.
Tunapokuja kusema kwenye mazingira, umeelewa eh? Mtoto amekuzwa vipi? Kuna huyu kakuzwa, hakuna tatizo ambalo linashindikana kwa mwanadamu. Yaani hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Se. Ya chai.
Yeah. Yaani wanadamu wanaishi mazingira yoyote, kwa sababu ngoja nikwambie, wapo watu wanaishi huko kwenye dunia ambayo ni barafu, mpaka nyumba zinafukiwa na barafu. Lakini kwa kuwa ni binadamu wamesurvive. Hakuna viumbe vingine
Ndio.
Waeskimo.
vinavyoishi, lakini kwa sababu ni binadamu wamesurvive.
Se.
Wapo watu wanaishi kwenye joto kwenye hii dunia. Kwa mfano wakati mwingine ukienda hizi nchi za Arab Emirates zina joto kali mpaka unajishi, yani ukitoka nje unaweza kuona kama unaungua hivi.
Ndio.
Lakini watu wanaishi kule. Umeelewa? Kwa sababu binadamu ameumbwa kupambana na mazingira ya aina yote.
Se. Hapo hapo.
Hata lile la mizimu, kuna mtu hapa amenitumia message anasema yani yeye ameshafanya kazi kampuni karibia 12.
Asemaje? Ndio.
Lakini kila anapoenda kuangalia anaambiwa ni mizimu. Hajaenda kufanya matambiko kwenye mizimu ya kwao, kwa hiyo hawezi kutoboa.
Ngoja nikuulize, unajua nini kuaminishwa? Sasa nimekwambia jinsi we mwenyewe ubongo wako uliuelekeza kufanya mazoezi wapi. Huyo ukaelekeza kwenye mizimu.
Ndio. Ngoja tutarudi mheshimiwa. Jamani, tunamalizaje hili swala la afya ya akili? Kama ulivyoona kuna msikilizaji hapo katuma. Anaona kabisa ni mizimu ya kwa wachawi wanamroga.
Sasa ile ni mazingira sasa.
Habari ndio.
Yaani mtoto amelelewaje? Kwa hiyo akili yake imejaa kwamba kila jambo baya linalomkuta kalogwa.
Ndio.
Yani background ile ya wazazi ndio afya nyingine, na kuharibikiwa kwingi tulikoharibikiwa ndo huku kuliko sababishwa na malezi na makuzi na mazingira. Yani huko ndo tumeharibikiwa sana. Kwa sababu kuharibikiwa kule kwenye akili sio sana. Watanzania wengi wakienda nje wana perform vizuri sana.
Ni kweli.
Sana, sana.
Kwa hiyo ina maana intelligent quotient yetu iko vizuri.
Au mizimu haipandi ndege.
Kwa mfano Uturuki sisi tuwapeleka watoto wawili kwenye engineering, wamekuwa best students kwa
Wow.
We.
Uturuki kati ya wanafunzi 24,000. Wao kwenye engineering wawili wote wa Tanzania wamekuwa best students.
20. Kwa hiyo akija huku hatari.
Wakija huku ni hatari, ila na wenyewe sasa wanawabana wabaki kule,
Vifaa.
We.
si wanaona ni
Ni
Na moja kati ya vitu
product.
potential.
ambavyo vimewafanya hata hawa wamekuja tena, yani ni ile kushangaa kwamba hawa watu wanatokea kwenye jamii gani mpaka wameweza
Ni kwa sababu hiyo. Wana akili sana.
Ngozi nyeusi lakini yaka.
kuperform hivi.
Kichwani tuko vizuri. Sasa tatizo ni makuzi. Sasa kwenye haya makuzi tunakwenda kutatua hili tatizo.
Sawa.
Tutafanya program mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaita kama ni issue inahusu vijana, tukae nao, tuonge nao, zile motivation speeches. Lakini mimi kama Madam Jessica sasa hivi nitaanzisha program kabisa.
Sawa sawa, motivate.
Kama kuna issue watu wanataka kuoana, mimi bwana ni vijana wangu wa kiume tu. Kama wanaoa mwezi huu nawaita wote na wa-invite, labda ni Mwanza, jamani njooni.
We.
Tukae na watafuta wazee watusaidie, na mimi mwenyewe niwape maneno wanapoingia kwenye ndoa.
Yani kama vile kitchen party ya wanaume.
Lakini sasa hiyo sio kitchen party.
Hiyo sasa itakuwa begging party.
Begi party inaitwa.
Bed party au tuseme sitting room labda party.
Mimi nadhani kitchen party.
Mara moja niliposema send off wakakata, basi kasema send on.
Wow.
Hebu ngoja kwanza weka vizuri hapo.
Hatari,
Hapo sikiliza, unajua hapa somo, unajua hii somo inabidi
Sitting room, nimependa hiyo sitting room.
Sitting room party ile sasa.
huko kwenye sitting room niende.
Sitting room party.
Inabidi huko kwenye sitting room party niende.
Somo
Ama nyinyi tena siwezi kuacha. Na hivyo mlivyo.
kwa sababu pia hapo una ma MC wazuri sana.
Yeah, najua.
Tunapiga kazi hatari.
Sisi mimi nisha hiyo program nasubiri tu Mheshimiwa Waziri wa Afya anafanya logistics zake za kunifanya niwe balozi. Na kwa kweli namshukuru sana, yani Umi anani mentor.
Good.
Usinione hivi mjanja mjanja, lakini Umi ananifanyia mentoring sana kwa sababu yani kwanza unajua tunamuunga mkono rais kwa sababu kwanza kaanzisha ile wizara ya maendeleo ya jamii,
Nimependa hiyo. Ndio.
Ndio.
wanawake, jinsia na makundi maalum. Pale tayari alikuwa na solve hiyo tatizo ambalo
Sawa sawa.
Ndio.
analikuta kwenye jamii ni kubwa. Sasa waziri mwenyewe naye aliyepewa mwenye dhamana, unavyomfahamu Umi jambo waga hana jambo dogo, lazima likamiliki, na yeye
Ana jambo dogo. Kwa kweli.
Ndio.
analifanyia kazi kubwa. Na mimi kama balozi kwa bunge siwezi kuangusha.
Sawa sawa.
Sababu unajua spika siku kanitangaza na nini, huwezi kumwangusha mbele ya waziri mkuu, huwezi kuangusha.
Kwa kweli.
Ndio.
Tutahakikisha kwamba vijana wetu tunaongea nao, kina mama tunaongea nao, watoto wetu tunaongea nao, kuhakikisha kwamba tunafanya hizi nini tunasema motivational speeches.
Yes.
Ili watoto wetu wajue kwamba tuko duniani, tuna struggle, hakuna gumu.
Ndio.
Waache tunajua wanabebwa na ule upepo tu ule, kwa mfano upepo wa kisiasa. Mimi ni mwanasiasa, lakini unajua kuna upepo wa kisiasa. Kuna wakati tu ukisoma unaangalia watu wamekaaje, unaleta tu topic, unajua wote watanishangilia, lakini uhalisia ndani yake haupo.
Unaleta ndio.
Haupo.
Sawa sawa, sawa sawa.
Umesoma tu mazingira ya pale, upigiwe vigeregere.
Ndio.
Na mnapenda.
Kinachotakiwa hasa sisi wanasiasa chakula chetu ni vigelegele na watu.
Mnapenda hatari.
Yatakutoka maneno yote.
Ehe.
Sasa kinachotakiwa sasa twende kwenye reality.
Sawa.
Tuwajenge vijana wetu katika misingi, wajitambue kama ni vijana, ajijue kama mimi ni mwanaume, kwa sababu look here, mtu asikudanganye. Maisha yako ya raha yote unaishi kwenye ndoa.
Ni kweli.
Unaona? Huku ulikuwa unaishi kama mtoto wa baba, ulikuwa unaishi kama mtoto wa mama.
Ndio.
Kuja kuishi wewe full potential yako ni kwamba wewe umeoa, una mkeo. Sasa hatuwezi kuifanya ndoa ikawa kama jehanamu.
Sawa sawa.
Hatuwezi kufanya maisha ya familia ikawa kama jehanamu. Sisi ni binadamu, lazima tuongee na watoto wetu.
Sawa sawa.
Lakini hatuwezi kufanya haya maisha yetu kutafuta hela kukaa kama jehanamu. No. Lazima watoto wetu waelezwe kwamba you can get money.
Sawa sawa.
Yaani nani kwani aliyetengeneza hela kafanyaje?
Inawezekana bwana.
Hapo sasa.
Na wewe unaweza ukafanya.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo ndio vitu tutakavyofanya makongamano kama yote.
Sawa sawa.
Ila naomba nikupe ujumbe wako kutoka kwa 45 King.
Jamani, mheshimiwa.
Anasema yani wewe kwenye kuna tamthilia moja ilikuwa inaitwa The Yard. Ungeact kama Kudret. Ungefiti sana.
Alafu jamani, 45 hapa alikuwa anamwangalia, mbona sioni sasa Yusta?
45 vipi 45?
Mambo yetu yale.
We 45.
Wimbo wa mheshimiwa. Mambo gani sasa haya?
Hebu angalia.
Tutaupiga muda sio mrefu. Kwa hiyo sasa ushauri wako tunapozungumzia haya mambo ya afya ya akili kwa ajili ya ustawi wa jamii ya Watanzania wote sasa kwa ujumla.
Ushauri ni kwamba kwanza jamii yetu, kwa mfano tunapoongelea masuala ya ulawiti wa watoto, kwamba jamii ichukue nafasi yake. Yaani tujitambue, yani mama ujue jukumu lako, baba ajue jukumu lake.
Ndio. Laki ndio.
Tuwalinde watoto wetu. Si tusingefika hapa kama tusingelindwa na kulelewa. Kwa hiyo kwanza jamii ichukue nafasi yake. Lakini pia sisi sasa kama viongozi na sisi tuchukue nafasi yetu. Kwa hiyo jamani, mkisikia kama hivi Mheshimiwa Waziri kashatangaza kuna kongamano litafanyika la masuala ya afya ya akili, tuonyeshe ushirikiano.
Ndio. Sawa sawa.
Twende wataalamu, tunaomba mjitokeze. Mimi nimeona madaktari tayari wanajiorganize, nikafurahi sana, wamehata kwa ajili ya kucontribute. Unaona? Tuonyeshe, alafu twende kama taifa, alafu tukubali kubadilika. Unajua kuna watu hawataki kubadilika tu, yaani hataki kuelewa, yaani unamwambia sikiliza, mwanaume huwezi kupendwa sura, hataki, anaona umemtukana.
Sawa sawa. Na wataka kusikia hizo, yani hapo wanaume si tunawaambiaga hapa jamani, mwanaume fanya utakavyofanya, lakini unatakiwa pesa. Pesa ndio kipaumbele cha wanawake. Wanatubishia. Siku moja tulikunukuu hapa, Kasema sasa mbunge. Haya, si tukisema sema nyie, nasema nyie kama kina nani. Haya, mbunge kasema. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Jessica.
Aya, asante sana.
Thank you for your time. Tumeenjoy kuwa na wewe.
Thank you. Thank you.
Tumefurahi, tuko na jembe letu. Tutakie kila laheri kwenye hilo kongamano na tutakuwa hapo.
Asante.
Yeah.
Asante. Tuna appreciate kwa kutualika pia.
Ndio.
Kazi yenu nzuri, tunasikiliza sana.
Ndio. Yani kuna kitu
Na mnatakiwa mwepo hapa hapa East Africa, msiende usiwe Kudret wala huyo asiwe
Adije.
Anti Adije.
Wow,